Wa leo huko na tutabarikiwa. Isaya, hiyo ni Old Testament, kitabu cha Isaya, Isaya 7:1 hadi mstari wa 9. Tusome.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ ma Ahazu mũrũ wa Jothamu wa Uzia mũthamaki wa Juda-rĩ, Rezini mũthamaki wa Suriata na Peka wa Remalia mũthamaki wa Isiraeli makĩambata mathiĩ Jerusalemu makarĩtharĩkĩre, no nĩmaremirwo nĩ kũrĩhoota. Nao andũ a nyũmba ya Daudi magĩkĩhe ũhoro ũcio makĩĩrwo atĩrĩ, andũ a Suriata nĩmeturanĩire na Efiraimu, nayo ngoro ya Ahazu o na ngoro ya andũ ake ĩkĩinaina o ta ũrĩa mĩtĩ ya kĩrĩti ĩinainagio nĩ rũhuho. 3. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩĩra Isaia atĩrĩ, ta umagara wee mwene mwĩ na mũrũguo Sheari-Jashubu ũgatũngane na Ahazu o kũu mũthia-inĩ wa mũtaro ũrĩa uumĩte karia-inĩ ka rũgongo igũrũ, o njĩra-inĩ ya gĩtwari ya gũthiĩ gĩthaka kĩa mũthambia nguo. Ine ũmwĩre atĩrĩ, wĩmenyerere na ũikare ũkindĩirie, na ndũgetigĩre, kana ũreke ngoro yaku yũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa tũmĩthia tũu twĩrĩ twa icinga igũtoga ndogo. Ndũkanetigĩre marakara marĩa merĩ ma Rezini na ma Suriata o na ma mũrũ wa Remalia. 5. Ona harĩa Suriata mena Efiraimu o na mũrũ wa Remalia maciranĩire magwĩke ũũru makoiga atĩrĩ, rekei twambate tũkahũrane na Juda, tũkunyanĩre tũtharie handũ tũtonye kuo, tũcoke tũtue mũrũ wa Tabeeli mũthamaki wa gũthamakĩra kuo-rĩ, Mwathani Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ndũngĩrĩra o na kana ũkinye. Nĩgũkorwo itũũra rĩrĩa inene rĩa Suriata nĩ Dameski, na mũnene wa Dameski nĩ Rezini. Na rĩrĩ, mũira wa mĩaka 65 ĩthire-rĩ, andũ a bũrũri wa Efiraimu nĩ kũhehenjwo makahehenjwo, na matigacoka gũtuĩka rũrĩrĩ. 9. Ningĩ itũũra rĩrĩa inene rĩa Efiraimu nĩ Samaria, na mũnene wa Samaria nĩ mũrũ wa Remalia. Mũngĩaga gwĩtĩkia-rĩ, ti-itherũ mũtikehanda o na atĩa. Mungu alibariki neno.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru. Neno lako liko hai na liko wazi. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Bwana akashuke ni anene mapenzi yako. Nenea roho za watu na pia unenee roho yangu Bwana, tukakuone. Nafunga maroho yote yenye huzuia neno lako kusikika. Jehova ni asante, libariki neno na likatutumikie. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Haleluya. Siku ya leo yule malaika ako hapa kuanzia asubuhi. Sijui kama huwa unashikanisha. Tangia mwenye alisimama akiwa wa kwanza na wa pili na wa tatu, vile laini zinapelekanaga, unajua leo yule malaika ako kwa madhabahu anafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye aliongoza maombi alisema tushukuru Mungu maana mipango ni mingi iliwahi pangwa lakini haijawahi kufikia. Sema amen. Mwapili mwenye ameongoza ibada amesema ya kwamba maadui zetu watakanyagwa kama matope. Twanyita. Haleluya. Nami niko na ujumbe wenye Mungu amenipa siku ya leo. Nataka kuongea kuhusu to win the battle of your life. Bwana agoocwo. To win the battle of your life. Hivyo ni kusema nini? Kushinda vita ya maisha yako. Bwana agoocwo. Hapa bwana baba ile. Hapa kuna watu.
Maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Sema hawataniweza. Ni neno linasema andũ arĩa mararũa nawe wangĩra nĩgetha ũbutwo wĩra ndakwĩra na rĩtwa rĩa Ngai matigũkũhota na kuma uma haha kwĩna riboti ũkwamũkĩra.
Hawataniweza. Neno. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Kuna ripoti mpya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa walikuwa wafalme, ti andũ oro ũguo ti acirika kũrĩa nduka.
Yes. Wafalme. Wafalme.
Ndũthikĩrĩrie, sio watu hivi hivi, ni watu wako na cheo kwa shetani.
Oh yes. Wafalme wawili. Yes.
Ngai, Bwana asifiwe.
Mwathani. Oh yes.
Ni watu wako na mamlaka ya uganga.
Mamlaka.
Unafikiria mfalme ni nani?
Yes.
Mfalme ni mtu ako na mamlaka, ako na watu wamemfuata nyuma.
Kabisa.
Kwa hivyo huyu mtu harogi peke yake.
Uthamaki. Yes.
Ngai wakwa ndiona niĩ ndiĩtagwo wa Samueli na ngetagwo Agnes ngauga nĩgetha rĩu ũyũ ahoe ũyũ nake arathe mateithie tũhũrane mbara ĩrĩ.
Ana roho wakiwa wengi. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Nao hawa watu hawako peke yao, wako na wale wamewafuata, lakini neno la Mungu limesema.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Umesema. Oh yes.
Wafalme wawili, mfalme wa Shamu, mfalme wa Rezini, Waisraeli wakapanga njama wapige Israeli, lakini hawakuweza.
Wawili. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Chama. Oh yes. Hawakuweza.
Mwathani agocwo.
Oh yes.
Ngai na ngoma cia ũrimũ ũmũthĩ no ikũrarĩra
Ngoma cia wana
o ũguo
shindwe.
o ũguo.
O ũguo tu.
Arĩa monaga ũgĩthiĩ na bara makeyũria mangĩka atĩa makũrage o ũguo cia wana, na hatirĩ ũndũ mekĩte na hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũiyĩte, no marenda gũkũnũha, hawatakuweza.
Eh. Oh yes. Eh. Ikue. Oh yes. Bure kabisa. Hawataweza.
Maandiko inasema hapo mbili, kisha watu wa nyumba ya Daudi wakaambiwa kwamba Shamu wamefanya mapatano na Efraimu, na moyo wake ukataharuki, na moyo wa watu wake kama miti ya mwitu itikiswapo na upepo. Haleluya! Watu wakapewa habari.
Yes.
Hakuna mtu hapa hawapi adui, usijidanganye.
Eh, kabisa.
Hata ndoto ikiletwa unasemanga wonire atĩa?
Unapotea.
Unaona huyo mtu amepoteza hamu, hata ya kukua anataka sasa ajue kutaendaje.
Tetemeka. Oh yes.
Bwana ni abusu. Ukiona na masaito ya kwenu unatetemeka, ukiona unapigana na maroho unatetemeka. Haleluya!
Amen.
Hata huyu mfalme Ahazu na wale watu walikuwa nao, alipoambiwa ya kwamba hawa watu wanapigana naye, maandiko inasema moyo wake ukataharuki, na wenye walikuwa wamefuata wakashikwa na tetemeko kama vile miti ya msitu itetemeshwapo na upepo.
Kasikia uoga. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu inasema basi Bwana akamwambia Isaya, haya toka umlaki Ahazi wewe na Shear-Jashubu mwana wako huko mwisho wa mifereji na birika la juu katika njia kuu ya uwanja wa Daudi. Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai anenehe.
Amen.
Mungu akamnenea Isaya.
Oh yes.
Uga Isaya akiarĩrio.
Isaya akĩarĩrio
Mungu akamnenea Isaya kwa sababu moyo wa Ahazu ulikuwa umetetemeka, naye sijui kama alikuwa ameenda kutafuta Isaya.
akamnenea.
Wakati walikuwa wanakuja, Mungu akaambia Isaya pamoja na kijana yake huyo anaitwa sijui Sheayubu, rĩu niĩ na masaa ndĩrwo thiĩi mũtũnge dikoni nĩ tondũ nĩainainĩtio nĩ mbara ĩyo ĩmũkorete.
Nĩguo.
Mwathani agocwo.
Oh yes.
Huyu Isaya na kijana wake wakaambiwa watoke wamlaki Ahazu wakati alikuwa anafika kwao nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 4 inasema ukamwambie, angalia, ukatulie, usiogope wala usife moyo kwa sababu ya mikia hii miwili ya vinga hivi vitoavyo moshi, kwa sababu ya hasira kali ya Rezini na Shamu mwana wa Remalia.
Ndiye huyu Isaya sasa.
Ndio huyo.
Haleluya.
Amen.
Ndiye huyu Isaya sasa.
Haya sasa.
Ndiye huyu Isaya sasa.
Hallelujah.
Ndiye huyu Isaya.
Oh yes.
Ameambiwa ya kwamba enda uambie Ahazu.
Oh yes. Enda.
Ahazu ni nani? Ahazu ni nani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda umwambie Ahazu asiogope wala asife moyo, kwa sababu ya hizo vijinga viwili vitoavyo moshi.
Aha. Usiogope. Kabisa. Aha. Yes.
Bwana Yesu, maana hawa wafalme Mungu alikuwa anawaona kama tukuni tuwili na tumepoa, si moshi tu tunatoa.
Amen. Oh yes. Aha. Tukuni ndio. Oh yes. Hallelujah.
Ngai akumio.
Amen.
Rũrehe mũtĩ wa keyboard, mũtĩ wa kĩrĩa.
Yule yule.
Bwana Yesu.
Oh yes.
Ngai witũ akumio.
Tumekutu.
Huyu ni mfalme wa Shamu.
Ndio hiyo.
Haleluya.
Oh yes.
Huyu ni mfalme wa Israeli na wanataka kupigana na Yerusalemu.
Yes. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hawa wafalme wawili Mungu alikuwa anawaona kama vijiti viwili viko kwa moshi, viko kwa moto, haziwaki, ni moto zinatoa.
Aha. Oh yes. Kabisa. Oh yes. Aha. Yes.
Acio ti andũ athiru, acio ti andũ athiru, acio ti andũ athiru, ti andũ watu wameisha, watu ambao hawawaki, ni moshi tu wanatoa.
Yadiru. Hallelujah. Yadiru. Oh yes. Yes. Yes.
Ngai akumio.
Mm.
Kaambiwa akirwo.
Yes.
Bwana Yesu, usiogope, usife moyo na usiogope kwa hizo vijiti viwili vitoavyo moshi.
Mm. Yes. Oh yes. Oh yes. Uh-huh. Yes. Aha.
Bwana Yesu, kila ufalme uliokuwa unapigana na wewe tayari umezimwa.
Oh yes. Aha. Nasema Namoriru.
Bwana Yesu, nakwambia umezimwa.
Oh yes. Namoriru.
Pastor Agnes, lazima usimame.
Yes.
Ule ufalme ulikuwa unapigana na wewe leo umezimwa.
Oh yes.
No nginya ũcoke tondũ maroho makwanyu nĩ mathire.
Oh yes. Nemakuo. Nemakuo.
Mama Pauline, maroho yaliyokuwa yanapigana na wewe, Mungu anakuambia usiogope, tayari imezimwa.
Yes. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Nimekufa.
Evangelist Thiong'o, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Saidia watu wa Mungu hivi, usiogope, usife moyo, kwa hizo vikingi viwili vinatoa moshi, hakika zimezimwa.
Amen. Amen. Usiogope. Oh yes. Yes. Nimekufa katika jina la Yesu.
Hapa ameambiwa asiogope hasira ya Rezini, mfalme wa Israeli.
Yes.
Bwana nyaoco ageithio wewe na andũ mena hasira mũno nawe.
Oh yes. Amen. Bueno. Toma cia service.
Bwana asifiwe.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Usiogope hata ile hasira ya Rezini.
Yes.
Bwana nyaoco.
Amen.
Yule mtu ako na hasira na wewe kwa sababu umebarikiwa.
Oh yes.
Jehova anasema usiogope.
Usiogope tena.
Asifiwe.
Amen.
Mungu akanenea Ahazia kupitia Isaia, akamwambia usiogope hasira ya Resini.
Oh yes. Yes. Hey. Oh yes.
Mtu yeyote amekukasirikia, usijalishwe na yeye, usijalishwe na yeye, usijalishwe na yeye, usijalishwe na yeye.
Oh yes.
Ngai akumio.
Amen.
Yeyote amekasirika, don't worry about her or him.
Yes. Oh yes.
Yako makamu.
Yes.
Hata usikose kuvaa nguo ingine na ingine, wewe vaa watu wakasirike.
Amen. Amen.
Watakasirika, wazoee.
Uh-huh. Uh-huh.
Endelea kuhubiri, watu wakasirike wazoee.
Yes. Uh-huh.
Wakizoea watakuja ufanye urafiki na wewe.
Oh yes.
Mũndũ akĩrakara arakare arakare, acokaga ageka atĩa?
Akahũa.
Akahũa. Ekaga atĩa? Akahũa. Rĩu mũgatwarana. Koguo no nginya andũ meke atĩa? Mahũe.
Mambo mahũa.
Meke atĩa?
Mahũa tũtwarane.
Mahũe twĩke atĩa?
Tũtwarane.
No thaa ici marĩ arakaru, we tigana nao.
Eh.
Bwana asifiwe. Yeyote amekukasirikia bure. Kuna mũndũ arakuruma Facebook na ndũrĩ kĩndũ gĩake ũrĩte.
Mathiĩ kũhora.
Haleluya.
Amen.
Tigane nake.
Eh.
Ataboa.
Aho.
Akikuboa atakuta ni yule yule. Na pale ulikuwa juu atakuta uko juu. Bwana ni watu. Akishuka atakukuta bado uko.
Pale pale. Hapo ndipo.
Atakukuta uko juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hehera ucio mwĩre kumaka. Haleluya. Leo unajengwa upya. Kwenye ulikuwa umebomolewa, Mungu anakujenga tena. Kwenye ulikuwa umetawanyishwa, Mungu anakurudisha pamoja. Sikia vile madhabahu inanena. Because the altar speak. Na leo tunaambiwa ya kwamba wafalme wamewekwa chini. After wafalme kumalizwa, ni kazi gani Bwana atafanya katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Amesema Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu. Haleluya. Mungu ni yeye atatujenga mimi na wewe. Haleluya. Hukusanya waliotawanyika Israeli. Bwana aoshwe. Kule mambo yetu yalikuwa yametawanyishwa, kazi ya Bwana ikatawanyishwa, Mungu anarudisha pamoja. Kuria mũtũrĩre waku ũrahurunjĩtwo, Ngai nĩegũgũcokanĩrĩria. Kũrĩa biacara yaku ĩrahurunjĩtwo, Ngai nĩegũgũcokanĩrĩria. Kũrĩa mũciĩ waku ũrahurunjĩtwo, Ngai nĩegũgũcokanĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huwaponya waliopondeka moyo. Bwana agocwo. Ati na Kikuyu inasema
Andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia mahonagio na
andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩo mahonagia. Kinyia hau. Bwana Yesu asifiwe. Roho za watu zilikuwa zimegojeka. Manĩnjũĩ biũ haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrwaru ngoro kwa sababu ya hii corona na yale mambo tumepitia. Si kila mtu alikuwa na ugonjwa. Yes, ugonjwa wa roho. Hauna ubaya na mtu, ni ile mashida uko nayo. Roho yako inagojeka hapo, saa ingine unakasirika bure. Unajikasirikia, unakasirikia watu hivi. Yaani unaangalia mtu tu hivi unaona kama ni yeye kiini cha shida yako. Unasikia kama utapita na yeye na ngumi, alafu unasema nimeokoka. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Jeraha tulizokuwa nazo siku ya leo zimeponywa. Ngai akumio. Haleluya. Watu wako na majeraha. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, hawa wafanyikazi wanafanya hivi, nyumba iko hivi, majeraha imejaa kwa moyo. Lakini leo Asifiwe. Mungu ni mkuu. Anasema huihesabu idadi na ya nyota, huzipa zote majina. Huo ni ukuu wake. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Mwathani agocwo. Mungu ni mkuu. Nataka uambie Bwana, leo nimepona. Haleluya. Na tumeambiwa msiposadiki hamtathibitika. Naona nikwambia kwako Mungu. Lazima tuamini ya kwamba leo Mungu anaijenga upya Yerusalemu. Simama na miguu yako. Twende mbele za Bwana kwa jina la